Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. It is the year of divine, it is the year of God's favor and divine possibilities. Mungu atatenda kwa jina la Yesu Kristo. I have no doubt when declaring this before the presence of God, because fear and doubt will not have a place in our hearts. In the name of Jesus, I am declaring fear and doubt will no longer have a place in our hearts. In the name of Jesus. Kwa sababu saa zingine fear and doubt zinatusumbua, zinatutorment. But I want to declare to you, ondoa hiyo fear. Ondoa hiyo fear na doubt. Jijaze. Chukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Nataka kumalizia na andiko katika Marko 9 mstari wa 23. Mstari wa 23.
Marko 9:23. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Mungu akamwambia, Yesu akasema namna gani?
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Ukiweza, Yote inawezekana kwake aaminiaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo from today, denounce fear and doubt. Blessed be the name of the Lord. Ondoa hiyo fear na doubt. Amini yote inawezekana kwako. Bwana asifiwe. Maana saa zingine fear, unataka kufanya kitu lakini unakuwa feared. Unakuwa na fear. Unauliza nitafanya namna gani? Bwana asifiwe. Itawezekana namna gani? Unakuwa na doubt. Zakaria alikuwa na doubt, but because he was greatly favored, amen, Mungu alitimiza, lakini alimwambia utaona lakini utakuwa bubu. Maandiko inasema Zakaria alikuwa bubu, hakuongea. Ni bubu ama ni dabu? Amen. Ni dabu. Hakuwa anaongea. Hakuwa anaongea. Alikuwa mute kabisa. Hakuongea mpaka alipopewa kitabu cha kunakili jina la mtoto, akaandika akasema ataitwa Yohana, ndipo akanena na akaanza kuongea. Kwa sababu malaika alipokuja kumwambia atazaa, mkewe atazaa mtoto na ataitwa Yohana, maana alimkuta kwenye, alisimama, malaika alisimama kwenye right side ya altar wakati alikuwa na burn incense. Maandiko inasema malaika akasimama akamwambia, wewe umebarikiwa, mkeo atazaa mtoto na ataitwa Yohana. Akaanza kuuliza, sisi ni wazee sana. Bwana asifiwe. Itawezekana namna gani? Malaika sasa akamwambia ya kwamba sasa huyo mtu atazaliwa, lakini sasa wewe hutaongea mpaka jambo hilo litakapolitimia. Na ndiposa Mungu akatimiza. Mambo mengine Mungu anapotuambia tunaona kama ni story, but I want to tell you, dear ones, ni mambo ambayo inafanyika katika maishani mwetu. Tumpigie Bwana makofi mazuri, makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Anza kufikiria mawazo ingine. Hiyo mawazo unafikiriaga si mzuri. Bwana asifiwe. Maana kuna mawazo ingine shetani anakuwekaga inaitwa unbelief and doubt. Unbelief and doubt prevents nguvu za Mungu kufanya katika maishani mwako. Unbelieving and doubt zilizoondoa mwaka huu. Kile unakusudia kufanya, fanya. Bora nikiwa ni kitu cha Mungu na kinapelekana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitafaulu Maandiko inasema hakuna jambo halitawezekana kwako mwaka huu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ondoa fear. Ni nini unataka kufanya? Hiyo fear ni giza ambayo imefunika dunia. Hauwezi kuendelea because of fear and unbelieving, ile heart ya kukosa kuamini. Ondoa hiyo. Sasa endea kile ambacho unataka kwa jina la Yesu, ambacho kinapelekana na Mungu, yote inawezekana kwako kwa jina la Yesu. Ile biashara ambayo wewe mwenyewe hutaka kufanya, anza kuchukua hatua sasa, ni yako. In the name of Jesus Christ. Kama ni kujenga huo unataka kujenga, anza kujenga. It will be done this year. Kama ni plot unataka kununua, anza kununua, mwaka huu utanunua. Kama ni kazi yoyote, ama kama ni mradi, ama kama ni jambo lolote la kifamilia, anzisha katika maishani mwako. Ondoa hofu hiyo ya kuogopa, ondoa hiyo shaka, ondoa hiyo fear and doubt in the name of Jesus. Dear ones, I want to declare to you, every closed door in your life is opening by divine power. God will make a way where there seems to be no way for you. Your faith will unlock unimaginable breakthroughs. You will overcome every giant standing in your way. God's word will be fulfilled in your life. Every impossible situation in your life will turn into testimony in the name of Jesus Christ. Every impossible upon your life will turn into testimony. Amen. Hiyo ndiyo neno ambayo unafungia ibada ya leo kusema every impossible upon your life will turn into testimony. Let us give Jesus a mighty hand clap. Let us give Jesus a mighty hand clap. Every impossible situation in your life, every impossible situation in your life will turn into testimony. Hiyo jambo Mary alisema itawezekana, ikawa nini? Ikawezekana na ikawa ushuhuda. Ile Zakaria alisema jambo hili sisi ni wazee sana, itawezekana, ikageuzwa ikawa nini? Mtoto akazaliwa. Ni nini hiki unataka kuzaa mwaka huu? Anza kuchukua mimba ya kuzaa kwa jina la Yesu. Kile ambacho unataka anza, pokea kwa jina la Yesu. Chukua mimba, chukua mimba kwa jina la Yesu, na uzae kile ambacho unataka kwa jina la Yesu Kristo. Chukua mimba. Likontoroboebi. Ni nini hicho unataka kufanya? Kitafanyika kwa jina la Yesu. It is the year of God's favor and divine possibilities. God will be with us in the name of Jesus Christ. God will be with us. Every impossible situation will turn to be a testimony to us in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Kile ambacho unataka, ile kazi unataka kufanya sasa anza. It is step by step, step by step, step by step. And every step is a miracle. Now start stepping on, making a step, making a move. And every step and every move is a miracle. In the name of Jesus. Let us give Jesus a mighty hand clap. Kile ambacho hakikufanyika mwaka ule uliokuwa wa neema na uzuri wa kiungu, mwaka huu Mungu anasema ni kibali na kuwezeshwa na yeye. Kama ulikuwa unanunua shamba hukumaliza kununua, mwaka huu unamaliza kwa jina la Yesu. It is the year God will do fulfillment by making things possible to you in the name of Jesus Christ. Anything you have been waiting for many years, God is going to do to you, and you will enjoy. You will be happy. God is going to put a testimony into your mouth. Many people will witness. They will call you a blessed of the Lord because you will be blessings to many people. In the name of Jesus. Kwa hivyo ile project ulikuwa unaanza haukumalizia, mwaka huu unamalizia. Kwa jina la Yesu. Usiogope sasa. Endea kile ambacho unahitaji. Endea. Start making a move. God will make you make a step and another move, and a miracle will be performed in Jesus' name. Let us give Jesus a mighty hand, a big applause in the name of Jesus. Let us stand with our feet. The year have already been declared to us, the year of God's favor and divine possibilities. We serve God of all possibilities in the name of Jesus. Now, nataka tutaimba wimbo alafu utasimama hapo, nitaomba na tutafanya declaration in the name of Jesus. Nataka tulete bahasha zetu za Thanksgiving za mwaka huu na mavuno, kikapu iwekwa hapa, alafu tutaomba kwa jina la Yesu. Ni saa 7 baada, saa 7 imebaki dakika 3. Ninataka by saa 7 tuwe tumekamilisha in the name of Jesus. Sitaki tuende sana, tukimbie. Dear ones, tutatoa Thanksgiving na hata mavuno, Thanksgiving offerings za mwaka huu, na nimekutangazia itawezekana. You are highly favored. The Lord is with you. God is with you in making every step. He'll make you make a move, a step ahead in the name of Jesus Christ. You'll be ahead. You will no longer be a tail in Jesus' name. Tutoe offering zetu. Tusimame as we make declaration in the name of Jesus. Tuinue mikono mbele za Bwana. Tuendelee kutolea Mungu tukiwa tumeinua mikono mbele za Bwana. Tupokee baraka hizi za mwaka mpya, mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwaka wa 2026. Hallelujah. Amen. Baba Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante kwa ajili ya dhabihu hii iliyo mbele yako.
Amen.
Zimetolewa na wanao
Yes.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni dhabihu iliyo mbele yako kwenye madhabahu yaliyo hai ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ninazitakasa kwa damu ya Yesu.
Yes.
Naomba zikakubalike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Father, in the name of Jesus, I declare that nothing shall be impossible for them in the name of Jesus Christ.
Yes. Amen.
Every closed door in their life is opening by your divine power in the name of Jesus Christ.
Amen.
Thank you, God, for you are going to make a way where there is no way. You are going to make the way where there seems no way. God, you are going to make in the name of Jesus Christ.
Amen.
Thank you, Father, because the people, they are going to overcome every giant standing in their way in the name of Jesus Christ. Every impossible situation in their life will turn into testimony in the name of Jesus Christ. For you are going to do great things upon their life in the name of Jesus Christ. They are going to experience your possibilities because we serve you, God, God of all possibilities, in the name of Jesus Christ.
Amen.
Father, we honor you.
Yes.
We thank you, Rido.
Thank you, Lord.
Livari kontara barado.
Yes.
Labara kanto. E marabara karabarado. Baba, hizi zinatakasika mbele ya uso wako kwenye madhabahu yaliyo hai, madhabahu ya damu ya Yesu.
Yes.
Ninazisogeza kwenye madhabahu yaliyo hai ya damu ya Yesu kama sadaka bora, manukato mbele zako, ikanene milele mbele zako, ewe Bwana.
Amen.
Ni kazi ya mikono ambayo umebariki wapendwa hawa nayo, kazi ambazo umewabariki nazo.
Yes.
Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia siku ya leo, chochote ambacho watagusa na mikono yao kifaulu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maneno ya vinywa vyao yakafaulu wakusudi yao kwa utukufu na heshima ya jina lako. Matendo ya mikono yao yakalete baraka katika maishani mwao, wakati wanaponyosha mkono kwa kufanya kazi wakapate mapato kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru na kuliinua jina lako. Naomba Bwana Mungu mwenye enzi, wale ambao wanahitaji kulingana na ndoto zao, Mungu, mwaka huu kama vile ambavyo umenena, uwe mwaka wa kuwezeshwa na wewe. Kibali chako kitatembea pamoja nao, watawezeshwa kufanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu, tunaliinua jina lako. Asante Mungu Bwana wa majeshi. Likontoroboebi livara karabaebi. Wapi watoto ambao wanarudi shule? Wakuje hapa. Where are the children? Back to school. It is back to school. Where are they? Come. Kuna baraka zenyu hapa.